Kwa majina mimi naitwa Steven Msechu na ni mmoja katika wale wa Kenya ambapo nimeathirika sana katika mambo ya maandamano, na kilio changu ni kwamba ilikuwa nimewekeza katika biashara na mimi ni mwanabiashara ambapo nilikuwa nahusika sana na biashara ya vyakula, na nilihamia katika maeneo haya ya Nairobi miezi 2 iliyopita, na niliwekeza senti nyingi sana katika biashara yangu maeneo haya, na haya maandamano ya mwisho siku ya Jumatano ndipo ilikuwa tumefunga biashara, lakini baadaye jioni niliporudi kutizama siku ya Jumatano nilikuta ya kwamba watu walikuwa wamepita pale na ilikuwa kumebomolewa. Nikapasa kuporwa kila kitu kuanzia vyombo vile ambapo nilikuwa ninavyotumia katika kazi yangu pamoja na ile stock ambayo nilikuwa nimenunua. Na jambo la kusikitisha sana ni kwamba hii ndio kitu ambayo mimi nilikuwa nategemea, maanake pale ambapo nilipotoka ilikuwa nimeacha mambo yote, nikaamua nije katika maeneo ya Nairobi kutafuta maisha zaidi na nikapoteza. Kwa hivyo mimi na kilio kikubwa sana, na hichi kilio nimekuwa nikilia mara kwa mara nikiomba kama kuna yoyote yule ambapo anaweza kusimama na mimi asimame na mimi ili niweze kurudi katika ile hali yangu ya kawaida, lakini mpaka sasa sijapata jawabu. Na kile ambacho mimi ningependa kuomba Wakenya wenzangu, mimi pia ni Mwanakenya mzalendo, na vile vile mimi pia ni baba ya watoto. Niko na watoto kama wawili na mke wangu hivi sasa ni mjamzito, na nimekuwa na changamoto nyingi sana, hasa hivi sasa ninapitia depression, hivi sasa ninapitia mawazo mingi sana, manake toka siku hiyo nimekuwa nikitafuta hata kibarua chochote kile nimekuwa siwezi kupata. Vile vile nimetembea kila mahali, nimeenda katika misikiti ili niweze kutafuta hali yoyote ya kujisaidia, naona kama ninazidi kudidimia. Kwa hivyo kile ombi langu kwanza kwa wananchi, nawaomba wakati wowote ambapo itakuwa tunaingia katika shughuli za maandamano, tafadhali tafadhali muangalie maisha ya wenzenu, manake kama mimi ni mwenzenu na nilikuwa nategemea tu biashara, na biashara sasa imeenda mrama, imekuwa sasa ni kama maisha yangu yamesimama. Kwa hivyo mimi naomba sana hasa viongozi, na baada ya kupata tukio hili nilikimbia sana nikajaribu kuwasiliana na viongozi ambapo nawajua wale viongozi wangu ambapo nawajua kama mbunge wa eneo langu kule Mombasa, nikajaribu kuzungumza na women rep kule Mombasa, nikazungumza hata na governor kule Mombasa, lakini cha kusikitisha ni kwamba bado sijapata jawabu. Na mimi naomba sana, naomba sana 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 sana, kile ambacho ningeliomba ni kwamba niweze kupata usaidizi, niregeshe biashara yangu, sababu biashara yangu ilikuwa nimewekeza fedha nyingi sana, ilikuwa nimewekeza takriban zaidi ya 170,000, ambapo ilikuwa nimenunua vifaa, ndio ilikuwa nimenunua stock, na nilikuwa mimi ni mgeni katika maeneo haya. Kwa hivyo sikujua kama jambo kama hili linaweza likanitokea katika wakati huo. Kwa hivyo mimi nalilia Wakenya, nalilia wale ambapo ni wahisani, hasa watu kama wale ambao wanajitokeza kama kina Eric Omondi, ningewaomba sana, ninawaomba wale ambapo ni rafiki zangu hapa Nairobi, kina Zuli Solomon, ninawaomba kina wale ambapo kama kina Mama Francis, nawaomba sana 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 sana. Ninapitia wakati mgumu na hivi sasa niko so much depressed. Ile depression ambayo inanikula ni Mwenyezi Mungu ndo anajua, na ile mambo ambayo mimi ninapitia hasa wakati mimi niko na familia, nahitaji nilipe school fees, nahitaji maisha ya kila siku yaendelee. Mke wangu hivi sasa yuko mjamzito, hata fedha za kumpeleka hospitali inakuwa ni ngumu sana kwangu mimi. Sasa ninatashwishi vile kutasonga mbele. Kwa hivyo mimi nawaomba viongozi, hasa hivi sasa kama vile muko katika mazungumzo ya kuweka mahojiano, Na wale ambao mliwafanyia mchango, wale ambao waliofariki na sisi ambao tumebaki hivi sasa katika hali hii, tafadhali viongozi, naomba mtuangalie. Mheshimiwa Rais, ninalia na wewe sana, ninalia sana na Mheshimiwa Deputy President, ninalia na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ninalia sana na viongozi hasa kama Mheshimiwa Babu Owino, kina Wajackoyah, kama munaweza mkajitokeza muweze kunipatia msaada ili niweze kurudisha biashara yangu, niendelee na maisha yangu kama Mkenya mwingine yoyote yule. Manake huu wakati ni mgumu kwangu mimi sana. Mimi ninalia upande wangu na wale wengine, lakini upande wangu sana wana Kenya ni mgumu, manake nimeshindwa kuregesha utaji wangu wa biashara ili niweze kuendelea na maisha yangu.
Wanaweza kupata vipi namba yako ya simu?
Naam, mimi namba yangu ya simu ni 0715 10, yani ni 0715 10 65 94.
Jina?
Naitwa Steven Msechu na almaarufu sana ilikuwa najulikana kama MC Chef, ndiposa ilikuwa ninalia pia na wasanii kama kina Eric Omondi, nalia na kina Sugar Boy, nalia na kina Zuli Solomon waweze kuangaza hili jambo ili niweze kurudi katika kujitegemea. Mimi singependa niwe mtu wa kuombaomba, ili singependa kabisa iwe nikitembea nikiombaomba fedha. Kile ambacho ningeliomba tu, ningeliomba nipate capital, nipate tu capital niweze kuregea katika hali yangu ya kawaida. Mimi huwa ni mpishi na ilikuwa nina supply sana vyakula nikipika nikiuza, na uwezo ambapo mimi naweza nikipata capital naweza kurudi katika hii takriba yangu ya upishi, na vile vile pia mimi nilikuwa mwelekezi wa vipindi, mimi yani ni master of ceremony, na nimejaribu pia kutembea katika sehemu tofauti tofauti ili niweze kuona kama nitapata tena hizi shughuli zangu, lakini naona kama mambo yanaenda mrama.